Naam, tukifululiza hadi kaunti ya Isiolo ni kwamba kichinjio cha kisasa katika kaunti hiyo ya Isiolo kilichosimamishwa kwa muda wa miaka 16 sasa kinatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni baada ya serikali ya kaunti ya Isiolo kutenga shilingi milioni 423 kukamilisha na kupanua mradi huo kwa minajili ya kuchinja na kuuza nyama katika masoko ya kigeni. Kufikia sasa asilimia 96 ya ujenzi umekamilika huku sehemu iliyobakia ikitarajiwa kukamilika kufikia mwezi Juni mwaka 2024. Kichinjio hicho ni kati ya miradi iliyochukua muda zaidi nchini. Wakazi wa Isiolo hata hivyo wana matumaini tele kwamba kichinjio hicho kitawapa mapato maradufu kutoka kwa ufugaji wao kinyume na kuuza mifugo katika masoko ya kawaida. Kichinjio hicho kitagharimu jumla ya shilingi milioni 865.
This project is very important for Northern Kenyans because the main issue with the pastoralists is market for livestock. This facility gives ready market for livestock. It also creates unemployment for unemployed youths. So there's also an opportunity for us after completion of this abattoir, then emerging of other industries like leather industry.